Dakika 90 za mchezo zimetamatika kati ya mnyama Simba dhidi ya Coastal Union, wagosi wa Ndima, wagosi wa Kaya, wana Mangush. Breaking news kwa mara ya kwanza, wekundu wa Msimbazi Simba wanamaliza dakika 90 bila kadi nyekundu. Hiyo ni breaking news na hiyo ni taarifa ya muhimu kweli kweli. Katika mechi tatu zilizopita kabla ya leo, Simba Sports Club kila mechi alikuwa anapata kadi nyekundu. Duchu alipata kadi nyekundu, Anthony Mligo alipata kadi nyekundu, Ibrahim Jabbar alipata kadi nyekundu, lakini leo for the first time katika dakika 90 Simba hajapata kadi nyekundu na amezima vizuri kabisa kwa uzuri sana. Mechi imeisha dhidi ya Coastal Union. Simba ameondoka na pointi tatu muhimu, bao 1-0 likifungwa bao hilo na Ismail Olivier Toure. Kuna mambo kadhaa ambayo nimeyatazama mimi kama Friji Bovu. Number one, Simba Sports Club leo waliwapresi sana, waliwapresi sana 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 Coastal Union, almost kona 15, karibia 16 Simba amezipata, lakini hizo kona zimekuwa na mtihani kweli kweli, zimekuwa na mtihani kweli kweli, ukiachana na goli ambalo limefungwa na mwamba Ismail Olivier Toure, ilikuwa ni kazi nzuri, Arise Ura pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kipindi cha kwanza Simba wamewafanyia high pressing Coastal Union, wanaenda mapumziko Simba akiwa na ball possession asilimia 68, kwa maana walikuwa kwenye kambi ya Coastal Union kila wakati, walikuwa pale katika lango la Coastal Union, na pengine leo Coastal wangeoga mvua ya magoli kwa sababu we imagine kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika 90 watu wako katika lango lako haupumui. Ukichungulia unamwona Libasi huyu hapa, ukichungulia unamwona Chama huyu hapa, ukichungulia unamwona Kaleso huyu hapa, ukichungulia unamwona Dumbia huyu hapa. Kwa hiyo Coastal Union walikubali kucheza low block na waliwaheshimu Simba, wakawaachia wacheze mpira wao, kina Mabad Maulid, kina Shiza Kichuya. Na of course Simba akacheza mpira katika eneo la kiungo. Neo Maema amezima vizuri sana na Morris Abraham, na kwa sasa kocha Steven Barker amekuja na mbinu ya kumtumia Anthony Mligo kama free role, anacheza kama beki lakini anacheza katikati ya viungo, yeye ana kazi yake inakuwa ni kusupply mipira. Wakati huo Keletso Makgalwa yeye anapanda juu, anaenda kucheza kama wingback. Sasa wamecheza vizuri, lakini kilichokosekana ni magoli, kwa sababu unaweza ukacheza vizuri sana lakini je, unafunga magoli? Je, unafunga magoli? Yani unacheza mpira mzuri sana mzuri sana, lakini je, unafunga magoli? That's problem. Leo kipindi cha kwanza Simba ameanza na Ibrahim Dumbia. Hatujasema ni mchezaji mbaya, alikuwa na namba bora sana akiwa na AS Korofina pale Mali, alifunga goli 17, assist 5, goals involvement 22, lakini amekuja kwenye ligi ya Bongo, kuna namna ambavyo anashindwa kuendana na kasi ya ligi ya Bongo. Leo ametengenezewa nafasi, cross karibia nane zote zimetua kwake. Ingekuwa labda nafasi ni finyu hazipati, tungepata nafasi ya kumtetea Ibrahim Dumbia, lakini to be honest, nimeangalia mechi dakika zote, cross almost karibia nane zote zimefika kwake. Kuna zingine za kichwa, kuna zingine za miguu. Mwamba hajui anapaswa kufanya nini eneo la mwisho. Yaani Dumbia anawekewa mipira, analishwa, anatafuniwa, anawekewa hadi pale, kazi yake ni kupeleka mipira kambani, lakini he don't know anapaswa kufanya kitu gani. So kwangu mimi nafikiri Simba wanapaswa kuangalia haraka sana upande wa Dumbia, it's either wamfue sana uwanjani, kama ameathirika kisaikolojia, wanapaswa pengine watu wa kumcancel wawepo, wamweke sawa, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba Dumbia Simba hawajamuona kwamba jamaa anajua mpaka wamemsajili. Sitaki kuamini hilo. Naamini walimuona jamaa anajua, ndio maana wamemsajili kwa klabu kubwa kama ya Simba. Sitaki kuamini kwamba Dumbia wamemsajili kwa miemko ya mtu mmoja. Sitaki kuamini. Naamini ya kwamba watu wamefanya scouting, watu wamemtazama, wamefanya research yao, wakaona huyu jamaa anafaa, na kutokana na takwimu au labda inawezekana Simba walipagawa na zile takwimu, goli 17 na nini labda, lakini to me kwa namna ambavyo Dumbia anacheza mechi ya tatu leo hii ni mechi ya nne kwake, kwangu mimi ndarudia tena, Simba watafute striker. Dumbia amewafelisha big time leo, kakosa magoli, apata nafasi, anagongesha mwamba, anapigiwa pasi control chumba sebule, badala ya pige mipira mbele anapiga back pass.
Kazi yake ni kuanguka, hana physique, yani hayuko na ile kitu inaitwa tactics ability, yani hana ule ufundi wa kuweza kuamua mambo. Lakini kuna muda unaona kabisa jamaa anakosa ile yani unaweza kusema sijui fitness yake iko chini sana. Of course wangu mimi kumtetea Doumbia ni kazi ngumu sana. Nimefanya hivyo kwa muda mrefu, lakini naona ni kazi ngumu sana kwa sababu leo kawanyima Simba magoli mengi sana. Kipindi cha kwanza alikuwa na uwezo wa kuamua mechi, kakosa magoli, anadondoka dondoka tu, yani akipokea pasi hajui aelekeze wapi. Kwa hiyo Simba naamini kwamba wana struggle, wanaumiza sana kichwa. Naamini wanaumiza sana kichwa kwamba kwa nini walimsajili Doumbia. Yaani sasa hivi wanawaza kwa nini dirisha alifunguliwi, hadi lini waweze kufanya haraka usajili wa wachezaji wa kigeni. Huyu Doumbia sioni kama atawatosha kimataifa kusema ukweli. Na huo ni ukweli. Na Steven Barker bana alifanya makosa kumwacha Doumbia dakika zote. Yaani amecheza dakika zote. Dakika 45 amemaliza, bado akamwachia dakika zingine. What if kama ingetokea leo Simba asingeshinda? Yaani pengine labda Elie Mpanzu na Anicet Oura wasingeingia, alafu Simba anatoka bila goli, Doumbia yuko ndani muda wote. Hivyo nafikiria mashabiki wangemuelewa Steven Barker. So kuna muda Steven Barker anapaswa kuchukua maamuzi ya haraka pale ambapo anaona sasa mchezaji haelekei, haeleweki. Ingiza wachezaji ambao wanaeleweka. Muingize mtu kama Elie Mpanzu, Anicet Oura amekaa nje na Elie Mpanzu. Why? Wakati huo watu wataka matokeo. Yanga alimfunga huyu jamaa Coastal Union goli 4-1. Lakini hao Simba amestruggle kupata goli moja kwa mbinde sana, moja. Mpaka Anicet Oura na Libasse wao wanafaa vizuri mpaka baada ya Anise pamoja na Elie Mpanzu kuingia. So kwangu Simba ana kazi kubwa sana kufanya. Kuna namna ambavyo timu haichezi kama ambavyo tumezoea. Tunajua ni kweli wamechoka, wametoka mikoani mechi tatu mfululizo. Lakini kuna namna ambavyo kocha wa viungo anapaswa kuwajenga wachezaji haraka sana kwenye fitness yao. Lakini pia wachezaji wanapaswa kujituma kwa sababu kweli, kwa sababu ligi ni ngumu sana. Nimeangalia vilabu vimejipanga sana. Kwa hiyo kama watacheza kwa lele mama hivi, na inaonekana uwanja wa Meja Isamuhyo Simba ameingia nao kinyonge sana leo, sio kawaida. Tumezoea kuwaona wakifanya vizuri misimu iliyopita, lakini leo uwanja unaonekana kama mkubwa hivi, wachezaji wanachoka sana, yani kwenda na kurudi unakuwa kama ni mtihani mkubwa sana kwao. Simba ameshinda, lakini kuna namna ambavyo wataenda, unajua watakaa watajiuliza maswali kwamba imekuwaje wameshinda kwa mbinde namna hii. Ni kweli tunatamani kuona ligi ni ngumu, tunatamani kuona ushindani, lakini kuna namna timu kubwa kama Simba sio ya kustruggle kweli kweli dhidi ya Coastal Union, sio timu ya kustruggle. Coastal ambao wana pointi moja tu kwenye ligi katika mechi tatu walizocheza, pointi moja tu ndo waliopata, zingine zote amepasuka. Alafu amekuja kumvuruga Simba na kumsumbua sana, goli paka linafungwa dakika ya jioni. Na Keletso Makgalwa ni mchezaji mzuri, lakini anapapara bado, anahitaji utulivu sana. Anahitaji utulivu Keletso Makgalwa. He's a good player, lakini bado anapapara nyingi sana, poteza sana mipira. Ukienda haraka haraka ukiniuliza nani amefanya vizuri, Neo Maema of course anacheza namba 6, afaa vizuri sana Neo Maema, na naamini kwa nini kocha Steven Barker aliamua kupambana hadi Neo Maema abaki, kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye anamwaga jasho na anajua majukumu yake uwanjani. Bado credit zangu zitaenda pia kwa Nathaniel Chilambo, anafanya kazi kubwa sana, anakaa katika maeneo mengi ya uwanja. Ndio mchezaji ambaye anaweka credit kubwa sana, mwaga sana jasho, piga sana pasi, ana uchu sana wa kupambana. Lakini mwingine ni Mwamba Lusaka Chama, anaendelea kuonyesha ukubwa wake. Lakini Ismail Olivia Toure, huyu jamaa lazima tumpe credit, tumpe maua yake. Huyu jamaa ndio naona Rushid leo kuna namna ameanza kuflop, ameshuka shuka hivi. Lakini Ismail Olivia Toure anamfichia makosa mengi sana Rushine Direct, na amekuwa bora sana kwenye mechi back to back, amekuwa anazima, ana jihad, kwa maana jihad ni ile roho ya upambanaji, ile fighting spirit, alafu ana hasira na Simba. So to me bado naona Toure amekuwa bora sana, ndio mchezaji ambaye kwa sasa kwa Simba anategemewa pia. Kingine nafikiri Simba amekosa, wamenyimwa penalti mbili. Penalti ya kwanza walionyimwa ni ile ya Doumbia. Doumbia ameshikwa alafu akasukumwa chini, mwamuzi alikuwa karibu, ameshindwa kwenda kwenye FVS kuamua kwa sababu ilikuwa ni clear kabisa penalty. Kipindi cha kwanza Doumbia amekamatwa, ameshikwa shati alafu akasukumwa, it was clear penalty, lakini mwamuzi amepeta wala hajajishughulisha kabisa. Unajiuliza maswali, kwa nini ikitokea swala la kadi nyekundu wanakimbilia FVS, why? Lakini ikitokea penalty mnyama ananyimwa, kwa nini sasa? Kwani wamepanga nini kuhusu Simba yani? Kuna nini na Simba? Yani kadi nyekundu kwa Simba pop, Wanakimbia. Penati Dumbia, it was clear. Hata ukisikiliza wachambuzi wa Azam wanakuambia ile ilikuwa penalty kabisa. Penati ya pili, Elie Mpanzu ndani ya box anapigwa ngwara, anapigwa ngwara, anagaragazwa. Mwamuzi anaenda hadi kwenye FVS anaamua kwamba hakuna cha penati. Goli la halali kabisa la Keletso Makgalwa wanasema ni offside. So to me nafikiri hii FVS wasipokuwa makini itakuwa ya upande mmoja, itakuwa inaumiza upande mmoja, upande mwingine watu wanafurahia maisha. Simba ameshinda point 12, wako pale kileleni, lakini wanashinda kwa mbili sana. Kocha Steven Barker, he need to wake up, wake up call yake, kwa maana sasa anapaswa kujua hawa wachezaji anapaswa kuwatreat vipi, mbinu zake namna gani, mbona kama vile kuna mambo hayaendi, kuna shida gani? Msimu uliopita alikuwa moto sana, msimu huu kuna namna anachechemea hivi, kipi ambacho kinamsibu? Pengine ajue mapema kabla mambo hayajaharibika. Endelea kusubscribe, usalama kengele, tuondoke, tuondoke.